Endelea kuwa nasi mtazamaji, mazungumzo yetu yanaendelea. Tumefikia muda wa lala salama. Pengine niwape wageni wangu dakika za mwisho mwisho kuzungumzia wazo lako la mwisho. Naanza na wewe Daktari Mbai, chama cha DCP ndio hicho kimezinduliwa, unasema kuna hafla kubwa zaidi ya uzinduzi rasmi utafanyika. Je, wazo lako la mwisho kuhusu chama hicho?
Asante sana.
Naam.
Ndio, kuna hafla kubwa, ile ilikuwa tu kuzinduliwa kwa chama, lakini unveiling of the party, lakini kuna shughuli kubwa tarehe 4 mwezi wa Juni ambao maelfu ya Wakenya watafika pale kutoka kaunti zote, na pia vigogo wote wa wale wa loyal opposition watakuwa pale. Lakini niseme tu ya kwamba poleni wa Kenya, mahali umesikia kwamba vyama ambazo zimekuwa baada ya uchaguzi zinaisha na mambo mengine, lakini I want to assure you ya kwamba kuna intention ya kufanya vitu differently, ya kwamba vyama vikiundwa, kwanza mpatiane watu wasimame na zile vyama ambao wako na maadili, wako na nguvu ya kwenda kuwasimamia mahali mmechaguliwa, lakini pia kwenda huko mbele kuendelea kusimamia ile policies za ile chama ndio iweze kuwasaidia.
Naam.
So I think kumekuwa na shida na communication na vile wale ambao wamechaguliwa in the past huwa wana behave chama ikiisha, ya kwamba hakuna mikutano tena ya chama, watu hawaambiwi chama inaendelea namna gani. That is a mistake. Nambo ndio unaona vyama vingine zinakufa immediate after the elections. Lakini niseme hivi, watu wanasema wataki vyama vingi. Mimi nasema hivi, kwanza vyama vyote vikuwe formed. Hiyo ndio maana ofisi ya msajili iko. Lakini after that, wacha watu baada ya kujiuza. Ndio maana kuna kitu inaitwa coalition of parties. Wacha watu ambao wana msimamo ambao unalingana wa form pamoja kama vile sisi DCP, Wiper, DAPK na vingine nyingi by the way, ambazo tunaenda tukiona ya kwamba tunaweza fanya kazi pamoja. Tukiweza tunafanya kazi pamoja, finally tutakuwa na presidential candidate moja. Kutakuwa na coalition kabla ya uchaguzi. Ndio, kwa hivyo watu wasikue shida wakiona vyama ni mingi. Vyama zisajiliwe ziende mashinani, lakini finally kukuwa na ile coalition. Kwa hivyo finally utaona ya kwamba vyama ni mingi, yes, lakini kuna coalition ambayo unaona chama kama mbili ziko na vyama vingi huko ndani na inakubalika. Kwa hivyo niseme chama ya DCP si chama cha mlima tu. Ukitaka kujua chama kama ni cha mlima ama ya Western ama ya Lake, angalia officials. Angalia vile kutoka Secretary General, Deputy Party Leader, National Treasurer kutoka Ukambani, Secretary General kutoka Nyanza, Western Party, Deputy Party Leader, watu kutoka kila mahali ya pembe ya Kenya. Na we are going to demonstrate that. Ni watu kidogo tu, especially uongozi, because they don't know what to do with DCP. Wameenda wakisema, cha ukabila, mambo ya mlima, they are shocked. Kwa sababu tayari tunaenda na tunashikana na watu wengine pia ambao wako na vyama katika nchi ya Kenya. Nomination, watu wameulizia swali. Nataka kusema hivi, vile kiongozi wangu alisema, I want to assure you this. Sisi hatuna nia yeyote, hata mtu kama huwa wanasalimiana na kiongozi wa chama, ya kwamba lazima mwananchi akukubali. Tiketi inapatiana yule mtu ambao mwananchi amesema huyu ndiye ataka kuwa MCA wetu, ama gavana, ama seneta, ama mtu yeyote.
Naam.
Kwa hivyo I want to give that assurance going forward. Chama cha DCP kiko na mipango ya kuhakikisha, because kama kuna watu kama 10 wanagombania kiti moja, lazima wapatie wananchi ruhusa ya kusema nani ambaye wanataka. Hiyo ndio msimamo wetu na tunasema ya kwamba hivi tutaendelea. Kidogo tu akijibu amesema kama ODM ingekuwa kwa serikali, Wakenya wangekuwa wameona mabadiliko, lakini please aseme watayari wako kwa serikali tafadhali.
Muda wako unaisha Bwana Mbai. Naam.
Hakuna kupotelea.
Wako ndani kabisa.
ODM iko ndani ya government. Shida zote za hii serikali ODM iko ndani. Na ndio maana wanacheza ingine mguu mmoja opposition, mguu mwingine kwa gava. Kwa hivyo tafadhali aende aseme hivyo kwa chama yao.
Asante Bwana Mbai, ODM nitakupatia nafasi Bwana Itale. Bwana Sanjo, tuje kwako na chama chako cha Ford Kenya.
Asante. Kama super agent wa Ford Kenya katika taifa la Kenya na patron wa Ford Kenya Sirisia constituency, nataka tu nipatie usia kwamba kama viongozi, let's gauge what we say in public.
Naam.
Alafu ya pili, advisory ni kwamba kijana Peter Salasya, wale vijana wale wanasiasa wa Kongo ambao wanamtumia Salasya, because we know Salasya cannot have that capacity ya kuzunguka taifa hii yote kufanya hivyo. Nataka niomba viongozi vigogo ambao wanataka kutumia kijana vibaya, tafadhali usimtumie vibaya, waache huyu kijana pia hata yeye aoe, awe na familia so that wasiwe kwa hii hali ambayo anajipata.
Naam.
So kama chama cha Ford Kenya ambayo ni chama kigogo, tunataka tuwauzishe wananchi because these are democratic process. Wacha watu wauze sera zao, na kama sisi kama chama cha Ford Kenya, na maangalia historia, we normally decide the government. Tangu tukue opposition tumekuwa tukipeana huko. Sasa hivi wakati tulikuja kwa serikali, ratili iliangukia huko, haikuangukia huko Tharaka Nithi. And two, as a Ford Kenya party, we are not going to fold, but we are going to have coalitions in future.
Mko tayari kuzungumza na wengine?
Yes.
Bwana Omolo.
Asante sana Jamila. Mimi nitasema kwa haraka. Unajua nimesikia vile wananchi wamesema. Unajua multi-party democracy tulipata after ile repeal president alifanya section 2A.
2A, naam.
Na unajua wakereketo na waandaji wa katiba walikuja wakaleta katiba mpya na wakaweka article 38 ambayo imekubali kila Mkenya kubuni, kuungana na chama na hata kusimama kiti. Na unajua kwa hiyo katiba bado kuna article 91 ambayo inasema kwamba hii chama yote ambayo imebuniwa lazima kuwe na sura ya Kenya na pia lazima ilete amani.
Naam.
Tofauti ni kwamba hawakutarajia kwamba kuna vyama ambayo itabuniwa ambayo ni ya ukabila. Unajua pia wakora wanakuja wanaungana na wanaungana kwa sababu wanatafuta kiti. Na hiyo ndio sababu unapata sijasema mtu yote, mimi nimesema wakora.
Omolo, usite wanasiasa wenzako. Naam.
Wakora is just a language. Wamekuja wakaungana. Na Wakenya ile kitu wanaona kwamba ukilinganisha hizi vyama na zile vyama za South Africa, unaona ANC imekuwa na kuna DA na kuna ile ingine ya EFP. Na unajua hiyo chama ANC imeongoza sana. Na sisi kama UDA ukiangalia tume institutionalize, yani tumeweka hii chama yetu kila mahali, iko na sura ya Kenya. Ukiangalia offices ziko kila mahali, na hizo offices iko na watu ambao wanafanya kazi, wanaunga chama, wanafanya kazi, kwa sababu tunataka chama ambayo inakuwa kama itabaki milele na milele, si ati gari ambayo leo tairi ikitoboka tunaacha hiyo gari tunatupa.
Naam.
Lakini ile kitu tumeona kwamba watu wanakuja na vyama alafu baadaye, lakini ile challenge ambayo iko tumeona kama vyama ni kwamba kuna hiyo nidhamu ya wabunge. Wale wanachaguliwa kesho wakienda bunge wanaruka pande ile ingine. Nidhamu ndio imekosekana katika hizi vyama zetu. Ya pili ni kwamba wakati mtu amesha buni chama yake, labda ana sera, ni hasira, ni kurevenge, ni njia ya kupata, ni ukora ile ya kupata njia ya kukaa kwa meza na kuchaguliwa kama waziri.
Na ya mwisho.
Na unajua ndugu yangu amesema kwamba ati watu wanasema CPE yake ati si ya ukabila. Na yeye mwenyewe party leader alisema ati watabaki na title deed.
Bwana Omolo, hii ilikuwa nafasi ya wewe kutoa wazo lako
Unajua ukisema utabaki na title deed huko, hiyo ni
Ilikuwa ya final comment.
la mwisho.
ya ukabila. Asante sana Jamila.
Usimwingilie mwenzako. Asante. Tuende kwa Bwana Nzau.
Hii shida bwana.
Nashukuru Jamila na rafiki yangu Omolo hapa.
Naam. Naam.
Lakini langu ni kusema Wakenya wameongea, wamesema maneno ya vyama.
Naam.
Wengi hawana imani na vyama. Lakini langu ni kusema Wakenya wenzetu, vyama ni za maana sana, sababu mwenye nchi huongea kupitia chama, na ni vizuri pia kujiunga na chama. Hata sisi Wakenya tunakuanga na tribes tofauti tofauti ile kuleta taifa moja. Kwa hivyo ile ningesema ni kwamba vyama viundwe, sababu kuna demokrasia, lakini tukiendelea kufika mahali ya kupiga kura, zile vyama ziangalie watu yao na wakuwe na muungano thabiti wenye uko na maono ya kusaidia Wakenya. Sababu tukiangalia tuseme chama ikiwe chama moja na ile ingine, saa hizi Kenya ingekuwa pabaya sana, sababu UDA ndio president, ndio iko na presidency, na sasa ingekuwa alternative chama ni ODM. Saa hizi Kenya wangekuwa wamekwisha.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba tukue na chama zingine ziweze kuwa hizi zikiungana, zingine zikienda ile mrengo inaumiza wananchi, na sisi wale wengine tuende mrengo ya kutetea wananchi.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya wakuwe na subra, tuweze kuwa na chama, lakini mwisho tuweze kuwa na coalition yenye inaangalia mahitaji ya mwenye nchi. Na nikifika hapo tuseme hata zile chama ziko saa hizi, ile chama imenawiri, chama iko na discipline, chama iko na dignity, ni Wiper peke yake chini ya Dr.
Muhimu.
Stephen Kalonzo Musyoka.
Basi chama cha ODM Itale, wazo lako la mwisho kabisa, dakika moja.
Dakika mbili. Mwanzo wajua nimekuwa mwepesi sana wa kuzungumza kuhusu chama cha Wiper.
Naam.
Na mheshimiwa hapa naona ananichokoza, lakini I'll spare him for today. Nitasema hivi, kuna yale mambo ambayo wananchi wamesema kuhusiana na vyama vya kisiasa. Kuna ule amesema chama kimebuniwa kimepata shilingi milioni 100. Inapaswa wasome katiba na sheria, waone jinsi hela hizi ambazo zinapelekwa kwa vyama vya kisiasa zinapatikana kivipi na zinakwenda kufanya kazi gani.
Naam.
Kwa mfano, kuna mambo kama administrative issues za chama, kuna mambo kama kulipa kodi au rent ya ofisi katika counties na branches, lazima zisimamiwe na hela hizi. Vile vile kuna mambo kama party activities, kama vile kukiwa na chaguzi ndogo kama hizi ambazo zinakuja, IEBC ikishabuniwa, lazima hela hizo zitumike.
Naam.
Hatutaenda kwa wananchi kuwaitisha pesa za kufanya hiyo campaign Na ile logistics za kwenda kufanya hizo campaign. Kwa hivyo pesa hizo zinatumika kwa njia ambayo ni nzuri na ni njia ambayo inafanywa auditing na the Auditor General wa taifa la Kenya. Jambo lingine, chama cha ODM ni chama ambacho ni thabiti. Ndio maana tunasema hatuzungumzi sana kwa sababu chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Sisi tupo, we are in the hearts ya Wakenya na tunajua kwamba Wakenya wanaamini kwamba chama cha ODM kimewatetea mambo mengi, masala kama uhuru ambao tunatumia sasa hivi, freedom of expression. Pasi na chama cha ODM na pasi na Mheshimiwa Raila Odinga kusimama kidete kupigania uhuru kama huo, hatungekuwa mahali tulipo sasa. Kwa hivyo give credit where it's due, na kila ambacho ningewaambia wanachama wetu wa chama cha ODM, chama cha ODM ni chama imara, wasibanduke, manake tuna nia, tuna uwezo na tuna confidence kutoka kwa wananchi ambao ni wanachama wetu.
Asante sana, ningependa kuwashukuru nyote. Bwana Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya ugatuzi chama cha UDA, asante sana. Tony Barasa ambaye ni patron wa Ford Kenya katika eneo bunge la Sirisia, Philip Itale mkurugenzi wa mawasiliano chama cha ODM, Daktari Peter Mbae ambaye ni katibu wa masuala ya uchumi wa chama cha DCP na Bwana Raphael Nzao ambaye ni kiranja wa wengi wa chama cha Wiper. Nimewashukuru sana kwa muda wenu. Mtazamaji nayo pia nasema asante sana kwa kuungana nasi kwa mazungumzo haya. Mazungumzo hayajaisha na yataendelea. Hivi sasa tunaondoka, tuwapishe wenzetu na taarifa zetu za mwendo wa saa 7. Hadi wakati mwingine, kwaheri.